Kwa jina naitwa Sayari Daudi, ya ni mwenyeji wa Tanzania, nipo nje ya nchi nafanya kazi hii hapa ya kusuka, nafundisha pia kupitia channel ya YouTube. Kama upo tayari unaweza ukaingia kwenye channel yangu ukafanya subscribe. Ya shughuli yangu ndo hii hapa kama unavyoiona. Na nadhani tunaenda kuanza sasa kusuka. Kwa ina maana ukitaka kunifollow tu kwenye, unaingia kwenye akaunti yangu ya Instagram natumia Sayari Pie. Ya kwenye Facebook natumia pia Sayari Pie. Ya namba yangu ya simu ni 0738 55 38 91. Ya kama unavyoona tunasuka hii hapa. Ya haya ndo majongoo ya njia mbili. Yes. Kama vipi sasa unaweza ukaja ukaungana nami ukaingia kwenye channel yangu ya YouTube, natumia Sayari ya Warembo. Ya ndio jina naotumia kwenye channel yangu ya YouTube. Ya pia ya unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp 0738 ya 55 38 91. Ya kama unavyoona ndio hivi tunaenda kuanza. Tunaenda kuanza sasa. Unachana kwanza nywele vizuri, kisha chana nywele vizuri kabisa kitulivu, unakata mstari hivi kama unasuka yebo. Kisha kata mstari kama unasuka yebo hivi, unahakikisha umekata mstari vizuri kabisa. Ukishakata mstari vizuri kabisa, basi unachukua rasta. Kisha chukua rasta yako, rasta ameisha. Ukishachukua rasta yako kama hii hapa, kama unavyoona, unashika hii hapa nywele unavilingisha hapa. Ukishavilingisha hapa, unafunga hapa, unafunga hivi kama vile unavosuka tu majongoo kawaida, unafunga hapa. Ukishafunga hapa, unahakikisha unafunga haraka haraka ili kusudi mteja asije akachoka kukaa. Ya ukifunga hapa hivi, aha, unasuka njia tatu ili kusudi nywele isije kajirudi. Kisha funga njia tatu nywele ili isijirudi, unaachia hiyo, alafu unachukua kitana unakata tena nywele nyingine ya pili. Ukishakata nywele nyingine ya pili, unachukua rasta nyingine, alafu unaviringisha hivi kama vile unataka kusuka njia mbili ile, kuna njia mbili fulani inakuwa na viziro katikati. Kwa ukishafunga hapa, unazungusha tena vile vile kama kawaida, kama vile unataka kusuka majongoo tena vile ambavyo huwa wanasuka, kuna vinywele fulani huwa vinasukwa hivi. Kwa hiyo unazungusha hivi, kisha zungusha hivi, basi una rock hapa. Ukisha lock hapa hivi kwa njia tatu ili kusudi sije kaachia, unasuka tu kidogo kiasi chake, sio sana kivile. Alafu unakata nywele ya tatu. Ukishakata nywele ya tatu hii hapa, hii hapa nywele ya tatu unakadiria tu, sio sana, yani sio kwamba labda ukate nywele nyingi sana. Alafu unachukua hii unapitisha kwa chini. Kisha pitisha kwa chini hii hapo unaoiona, unaipitisha kwa chini, alafu unakuja unaileta hapa. Ukiileta unachukua rasta unavizungusha hapa, kisha ikutanisha na ile nywele. Ukishaikutanisha na hii nywele unafunga tu haraka haraka hivi. Kisha funga tu haraka haraka hivi. Unahakikisha unafanya haraka zaidi ili kusudi isije mteja asije akachoka. Unajua tena kukaa kikaa muda mrefu mteja anaweza akachoka, au mkashangaa umesuka siku mbili inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ukishamaliza unachukua tena nywele nyingine hii ya pili yake unaiweka kwa chini. Ukishaiweka kwa chini unachukua hii hapa rasta hii unaunganisha hapa, unasuka hivi. Ukishasuka unasuka haraka haraka, ili kusudi fanye haraka na muda na nini, unasuka haraka hivi. Ukishasuka haraka hivi, ukifikisha kama hapa hivi saizi hii hapa, unafunga tena vile vile, unaenda unaroki tu kwa njia tatu hivi. Ukishafunga kwa njia tatu ili kusudi nywele isifumuke, unachukua hii, unaona kama ilivyo hivi hivi. Kwa hiyo utachukua hii unapishanisha hivi, unaleta kwa chini, unakata nywele hii hapa, unaunganisha hapa. Kisha kata ukaunganisha hapa, Unachukua hii last, kisha chukua hii last unaoiona hii unaiweka hapa, unafunga. Kwa hiyo utaenda unasuka kwa mistaili hii hapo. Ukishasuka kwa staili hii hapa, kisha suka kwa staili hii hapa, unafunga hivi. Ukimaliza unaisuka tena hapa njia tatu. Kwa mwisho wa siku inakuwa nywele kama hii hapa, kama unavyoiona hii nywele, umeona? Kwa hapo ukimaliza unaweza ukaendelea na njia tatu, au napo ukasuka majongoo pia kama hivi, alafu ukatengeneza kinzinga fulani hapa na hapa tena unakuja kuileta kwa hivi, unaleta kwa hivi, zinakutana hapa, unatengeneza nzinga, au napo inakuwa ya mikia mirefu ya kushuka, lakini nywele inakuwa kama hii hapa, kama unavyoiona, njia tatu nzuri sana yani, nzuri sana. Asante sana, natakia asubuhi njema na mchana mwema pia. Mwenyezi Mungu awalinde. Big up sana kwa marafiki zangu popote mlipo Tanzania, hata nje ya Tanzania. Asante sana.